Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Upuuzi unaofanya wewe na pastori.
We Sara, umeondoka hapa muda gani toka nilivyokuagiza maji?
Sara. Sara. Sara.
We Sara. Sara. Ulikuwa unaongea na nani? Sara wewe. Ulikuwa unazungumza na nani? Hofu yako ulionayo ulikuwa unaongea na mtu. Wewe endelea kuongea na huyo mpuzi wako huyo. Utakuja kunitambua mimi ni nani. Halafu wewe ni mdogo wangu. Upuzi mnaofanya hapa nyumbani, msinichanganye kabisa. Tambua upuzi wako wewe unaofanya wewe na pastori. Na ufahamu. Endelea kufanya upuzi wako, nitakuja nikuvunja hiyo miguu. Nakwambia hapo unanitumbulia macho, tazani umebanwa na chura. Wewe nitakuja nikuvunje. Endelea. Kuja kunitambua mimi ni nani.
Yeye kila siku kazi endelee, kazi endelee. Hata mimi kwenda kuwaona wazazi wangu ni hamuna. Nikasema naomba na mimi hela kidogo, na mimi lazima nitembee na mimi kidogo kidogo. Hamna. Kwenye geti tu, kwenye geti. Oh. Mwisho wake nachoka sasa na mimi. Nachoka. Kama bosi, na mimi nataka hapa na mimi leo nitembee hata kidogo. Eh? Hata hakuna. Hodi. Nani? Oyo vipi wewe? Mbona unakuja unavamia vamia hapa tu unasema oh vipi upite wapi uende wapi?
Hebu nipishe kwanza niingie hapo ndio tutazungumza.
Ukafanyeje na humo ndani? Unafanya nini humo ndani? Wewe, wewe, kwanza sijawahi kuona sura kama hii.
Wewe nimekuja kwa dadangu. Sasa kama
Hapo wewe uingie ndani.
nipisha asipite.
Nitakupasuka. Kwa dadako nani dadako?
Wewe ni mlinzi utabaki kuwa mlinzi.
Sura gani ya kufanana na humo ndani? Wewe, naomba urudi.
Bro, tuheshimiane.
Hii ni kazi yangu. Wewe, acha kucheza akili yangu.
Nimekuja kwa dada hapa.
Ah. Na boss.
Unabishana nani hapa?
Naongea na mjusi genge hapa na nizungumza.
Pisha hivi.
Ah.
Baba,
Ya mbavu mbavu hapa. Mbavu pesa.
Shikamoo dada.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante.
Naona leo umeamua kujichomoa.
Ah, siku moja moja sio mbaya dadangu.
Umependeza kweli.
Ah, asante. Sara yuko wapi?
Yumo ndani.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Mimi nikabadilisha mavazi niingie shambani.
Kaka samahani.
Bila samani.
Kaa kwanza kidogo.
Kulikoni?
Ni habari njema tu kuhusu mdogo wetu.
Habari gani? Mdogo wetu kafanyeje?
Mama Rehema amekuja hapa, anahitaji kuja kuchumbia. Mama Rehema huyu jirani yetu.
Unasemaje?
Hivyo hivyo nilivyokuambia.
Ni jambo ambalo haliwezekani.
Kwa nini kaka?
Kwanza ni kijana yupi ambaye anataka kumuoa mdogo wangu?
Pastori.
Pastori? Yule jambazi?
Kaka, jambazi.
Ni jambazi lile.
Ulishasikia ameiba wapi?
Mimi sitaki kusikia. Jambazi lile.
Unakosea.
Nakosea wapi?
Kumwita mtoto wa mtu jambazi.
Sikiliza nikwambie dada yangu. Sawa? Simaanishi kusema kwamba ni jambazi, kwamba ni jambazi. Hapana. Namaanisha kwamba hana kazi yoyote ile. Umenielewa lakini dada?
Nakusikiliza.
Mimi ninachohitaji, nahitaji mwanaume mwenye pesa zake
Ili akufanyie nini?
ili nibadilishe mazingira ya hapa nyumbani.
We kaka ni mpuuzi. Tena ni mpuuzi mmoja mzuri. Sasa nikuulize, wewe unategemea mwanaume atakayemwoa mdogo wetu ndiye akutengenezee mazingira nyumbani kwetu endapo wewe umeshindwa? Hata hiyo nyumba unayolala kama sio baba wewe, mbona sijaona nyumba yako uliyojenga?
Sikiliza nikwambie dada, ndio maana mimi sihitaji kapuko aje kumuoa mdogo wangu. Atanipa nini? Ataleta nini hapa nyumbani? Hana hata kibanda cha mbuzi. Hana hata kuku. Atanipa nini?
Sema umeshindwa kutengeneza mazingira yako wewe mwenyewe. Sasa sikia, mdogo wangu Sala au mdogo wetu Sala ataolewa na pastori na si mwanaume unayemtaka.
Hey! We dada, unijui wewe. Haunijui, nakwambia haunijui.
Sikujui kwa Sala nitakujua.
Yule jambazi akamuoa mdogo wangu mimi.
Kakuiba, kakuibia.
He, unijui. Sawa? Njoo hapa. He? Haunijui. Wewe.
Kila siku akiji anaingia mgeni mwingine. Na bosi ameshanikataza kuingiza wageni. Yaani anasema dada yake. Dada yake huyo. Hapo aingie kabisa na dada yake yule. Je, usichi? Hizi dada yake, dada yake. Je, hapo naruhusu mwingine mtu aingie ndani. Sitapokoto kazi mimi na bosi. Hapa huyu mama anajifanya kiherehere. Kama sio bwana yule. Mbona kama mgeni? Mbona kama mgeni mimi sijawahi kumuona. Jamani.
Wewe nani?
Ah, bosi.
Vipi, mbona kelele kelele?
Ah, nimekuta hapa na waza. Maana kuna mtu hapa ameingia. Yaani sura mbaya. Yaani nikwambie sijui ni mgeni wa wapi. Nikaanza kumuhoji pale nikamuhoji.
Nani aliyekuambia? Nani huyo?
Yaani anasema mke wangu kwamba yote ni mdogo wake.
Malecho. Hizi habari si nishazikataa.
Akwa chaze kataa.
Nasikia kuna kelele kelele kuliko. Nani aliyeingia? Nani? Kwa nini huwa mnielewi? Nishakataa mtu yoyote kuingia humu. Lakini nini? Hebu mwambie atoke. Na wewe nishakwambia.
Mimi bosi kwa kweli, huyu mama ndo amesababisha.
Wewe nishaambia mimi sitaki mtu yoyote aingie humu.
Lakini mama huyu akaniambia mwachie huyo.
Na wewe kilichokuleta nini? Kilichokuleta ni nini hapa? Sitaki dharau, umesikia? Sitaki dharau.
Nilimkataza.
Niwaambia sitaki dharau. Haya, mguu uliokuleta nje.
Mwambie.
Wewe. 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 Wewe.
Sema wewe.
Mwanadamu, kumbuka wewe umavumbi na mavumbini utarudi. Mwanadamu, kumbuka wewe umavumbi na mavumbini utarudi. Mwanadamu, kumbuka wewe umavumbi na mavumbini utarudi.